And real programs that will change their lives. Vijana hoye! Mimi nataka niwaambie wale vijana wengine wameketi hapa pamoja na sisi, na naongea na vijana wengine wote wa taifa letu la Kenya. Hii program ya Nyota ina target vijana 820,000. Hawa walio hapa ni miongoni wa vijana 122,000 wa business support ya Nyota. Tumetangaza tena program ambayo inafuata, on the job training, program ambayo inafikia vijana wengine 90,000. 90,000 young people are going to benefit from the next program, on job training. Mahali tutatafuta vijana 65 kutoka kila ward ambao hawana ujuzi yeyote. Kazi yetu kama serikali, tutachukua hawa vijana, tutawapeleka ili wapate masomo ama training ya skills, na tutawalipa kila mwezi hawa vijana shilingi 6,000 ya kwenda nyumbani na kurudi. Tutawalipia examination na baadaye tutawapatia certification, ili kama mtu. Vijana hoye! Mimi nataka wale vijana mko huko mnisikize vizuri bwana. Leo jioni kama wewe hujaketi hapa, nyinyi mlioketi pale, leo jioni enda pale kwa *254# nyota, uende kwa program inaitwa On the Job Training. Kufikia leo, for the last almost one week, tumesajili vijana 160,000. Tunataka tuwapatie nafasi nyinyi ambao hukupata nafasi ya kwenda college, hukupata na pengine mzazi wako hakuwa na uwezo wa kupeleka wewe college. Now you have an opportunity to go to college on government sponsorship. You will pay nothing. Instead, we will pay you money to go for that training. Na tutakusaidia huyo ambaye atakutrain, tutamlipa. Vijana hoye! Mnasikia vizuri? Vile vile tuko na program ambayo inafuata. Kama wewe ni kijana ambaye umemaliza, umeenda kwa training pale, umekuwa kwa mjengo ama umekuwa kwa garage fulani, umefanya pale kwa garage, umefanya pale kwa mjengo, sasa wewe unaelewa plumbing ama unaelewa carpentry ama unaelewa masonry ama unaelewa kuwa electrician, lakini huna certificate yeyote, mimi nakuomba uregister katika platform ya Nyota. Sisi tutakusaidia wewe kukulipia mahali utafanyiwa mtihani na upatiwe certificate, kwa sababu wewe tayari ni fundi hata ingawaje hauna certificate. Vijana hoye, mnanisikia? Jambo la nne katika hii program ya Nyota, tunahitaji vijana 600,000 ambao tutawapatia training ya kufanya biashara na serikali ya county na serikali ya kitaifa. Tuko na 30% procurement under our access to government procurement opportunities. Mimi nataka niwaeleze vijana wa Kenya, wasikubali kutumika na wadosi ati wewe ni kijana unatumiwa jina yako inakuwa registered kwamba hii ni kampuni ya vijana, na hiyo biashara si yako, ni ya mtu fulani, lakini wewe tu unatumiwa jina yako. Mimi nataka nikueleze sasa, serikali tumeamua ya kwamba hatutaki vijana wa Kenya watumiwe na watu wako na uwezo. Tunataka kijana akiregister biashara yake iwe ni biashara yake, sio ya mtu mwingine, na tutakusaidia vile wewe utapata pesa, sio ya huyo mtu mwingine ambaye anakuambia register in your name. Wewe mwenyewe upate pesa yako, ufanye biashara yako na county na national government, na tukulipe pesa yako na tukuhakikisha kwamba umepata vile ya kufanya biashara yako. Tumeelewana vijana wa Kenya? Now I want to tell you, the young people of our nation, do not accept to be used by people who have no agenda for our nation. Kuna watu wakiona vijana kama hawa wanaona kama ni voting machine.
Mimi nataka niwaambie vijana, you are better than that. We hold you in higher esteem. Na mimi nataka niwaeleze, tutasongesha Kenya mbele, tutapeleka taifa letu la Kenya mbele, na sisi wote tutafaulu tukiwa pamoja. Vijana hoye! Mwisho, mimi nataka niwaeleze vijana wa Kenya, because we value the young people of our nation, because the young people of our nation, they have rejected stale tribal arithmetic in our politics. They have rejected matters to do with leadership that is backward. They have rejected all the things that are recycled slogans. They have also rejected backward leadership. We want to tell you, you have an opportunity to be part of the transformation of Kenya. We have 4 programs for our young people to get engaged. Number 1, tuko na program ya housing. Si mnajua tuko na program ya housing hapa Kisumu? Si tuko na program ya housing hapa Kisumu? Mumeona hamjaona? Tuko na program ya housing Siaya, ni kweli ama si kweli? Tuko na program ya housing kule Homa Bay, ni kweli ama si kweli? Hapa Kisumu, Siaya pamoja na Homa Bay tumeweka pesa shilingi bilioni 96 ya affordable housing na markets na ile program ya hostels ya vijana wetu. Vijana wa Kenya 500,000 wanafanya kazi katika program ya affordable housing, market pamoja na hostels.